Yeni wenyewe jamani. Ka! What is this? Niliyajua lakini haya mambo yatakutokea. Na ili panki nalo cannot stay in place jamani. Panki tulia. Tulia. Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu, na kama wewe ni mara yako ya kwanza karibu sana. Mimi naitwa Zakia. So leo ninaenda kufanya challenge. Challenge hiyo kuna mdogo wangu alinitumia message anasema fanya makeup upake foundation nyeusi kuliko ngozi yako. Nilivyoiona hiyo message nilisema this woman is crazy. But nikaona it's not bad, ila iko tofauti na vile alivyokuwa anataka yeye. Yeye ametaka nipake foundation nyeusi, lakini mimi nitafanya kwa kutumia foundation yangu ya kawaida, ila wakati wa ku highlight na contour, hapo ndo kutakuwa na challenge yetu ya leo. Kwa kawaida mtu una highlight na shade ambayo iko lighter na una contour na shade ambayo iko darker. Sasa leo tutafanya kinyume. Ile ambayo ya ku highlight tunapaka kwenye contour, na ambayo tunapaka kwenye contour tuna highlight nayo. So sijui itakuwaje. Oh, ngoja tuone tutatokeaje huko mwishoni. But I can feel it's going to be a mess. Kwanza kabisa naanza ku prime uso wangu. Hata kama ninachokifanya leo sio kitu cha maana, primer ni muhimu jamani. So baada ya hapo ninaenda kupaka foundation, na ninapaka foundation zangu hizi hapa mbili za Zika. Hii hapa iko dark kidogo kuliko ngozi yangu na hii iko light, so nazichanganya kupata shade ambayo naitaka. Tayari nimeshapaka foundation yangu na nimepaka very light layer. Yaani ni layer nyepesi mno mno. Oh, now I am scared. Na leo natumia concealer za LA Girl. Moja ambayo nitapaka kwenye ku highlight inaitwa Espresso, ambayo nitatumia ku contour inaitwa Cool Tan. Now time to contour. I'm so scared.
Faiza, kokote uliko, hizi shida umezileta wewe. So tayari nimeshamaliza kupaka concealer, now ninaenda kuseti na ninatumia poda hizi hapa. Naanza kuseti kwenye highlighter zangu na nitatumia shade hii hapa. Hii hapa. Now naenda ku set sehemu ambazo nimecontour na ninatumia poda hii hapa. Nimeshamaliza hapo, sasa naenda kuseti uso wangu wote. Baada ya hapo namalizia uso wangu kama kawaida, nitapaka highlighter yangu na nitatumia glow kit yangu hii hapa. Nitapaka na blush kama kawaida na nitamalizia lipstick, mascara, then nitarudi. So guys, hivi ndivyo muonekano wangu ulivyotokea. Siwezi kusema I hope mmejifunza kitu, cause today ilikuwa hakuna kujifunza kitu chochote. Look at my face. I look darker, though I don't look bad, but nimekuwa mweusi, I look darker. Zile sehemu ambazo nimezoea zita shine, zitakuwa bright, zimekuwa dark. But it's not bad. Si ndio guys, au nyinyi mnaonaje? Kama mmeenjoy video yangu ya leo, please give me a thumbs up. Vile vile usiache kucomment hapo chini challenge gani zingine unatamani kuniona nazifanya, nitazifanya mimi kwa ajili yako. Vile usiache kusubscribe kama hujasubscribe kwenye channel yangu, si ndio guys? Ni bure. Subscribe, tucheke wote, tujifunze wote. Ikifika siku ya kulia tutalia wote. Yeah, that's life. Hatuwezi kusema tutakuwa tunacheka kila siku. Si kweli. So, tutaonana tena kwenye video zingine. Bye.